السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu Waislamu, aya hii iliyoko katika Suratul Baqara ndiyo aya ambayo tumeitanguliza ili itupatie mwelekeo katika maudhui yetu ya leo. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna baadhi ya mambo hayafai kuwepo kwa Muislamu, na Muislamu yoyote atakayekuwa na mambo hayo, basi Muislamu huyo ajue yuko katika mlango wa kutoka katika gurupu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa mambo ambayo yako katika hii aya ni jambo linaloitwa ATTAKHBEEB. ATTAKHBEEB ni miongoni mwa mambo ambayo katika aya hii lipo, kama ambavyo tutalieleza, tutalifafanua na litabainika kwamba katika aya hii jambo hilo lipo. ATTAKHBEEB ni nini? ATTAKHBEEB kama wanavyotuelezea wenye ujuzi wa lugha ya Kiarabu wanasema huwa alfasadu walkhida'u walkhubthu walghish. Takhbib ni kufanya uharibifu, takhbib ni kuhadaa, takhbib ni kufanya uchafu, takhbib ni kufanya ghush. Hizi zote zaingia katika upande wa lugha ya Kiarabu. Wanapigia mfano, wanasema taqul, katika mfano waweza ukasema khabbaba fulanun ala fulanin sadiqa, mtu fulani amemharibu rafiki wa fulani. Wanasema ai afsadahu alaihi, amemharibia rafiki yake. Ndio ile takhbib.
Wanaongezea wanasema wa khabbaba fulanun ghulami ay khadaa, fulani amemhadaa kijana wangu. Kwa hiyo neno la takhbib huwa likienda kwa maana ya kuharibu, likienda kwa maana ya kuhadaa, likienda kwa maana ya ghushi na kadhalika. Wanazuoni wametaja maana hizi kwamba ni maana za neno la takhbib katika lugha ya Kiarabu. Lakini katika istilah, katika makubaliano na mapatano ya wanazuoni, wanasema neno la takhbib maana yake huwa jami'un limaani al-ifsadi walmukhada'ati walghush, ni neno linalokusanya maana zote uzijuazo wewe za kuhadaa, kuharibu na kughushi. Maana zote unazozijua za kuhadaa, kughushi, kuharibu ni maana za neno la takhbib katika al-istilahu shar'i. Na ndio hapo amemalizia wanasema watakhbibu baina az-zawjayn huwa ifsadu az-zawjati ala zawjiha wa ifsadu az-zawji ala zawjatihi. Takhbib baina ya wanandoa, takhbib hii tunayoitaja hapa ni pale mtu anapomharibu mke kwa mumewe ama anapomharibu mume kwa mkewe. Hivyo basi takhbib kulingana na tunachotaka kukisema leo, tutakuja katika hili neno la mwisho la kwamba ni mume kumharibu mke kwa mumewe na mke kumharibu mume kwa mkewe. Kwa maana hii ya mwisho wanatuambia fatakhbibu huwa al-ifsadu baina az-zawjayn. Takhbib ni kile kitendo cha kuleta uharibifu baina ya wanandoa wawili, sawaun kana almufsidu min dakhili al-usrati am min kharijiha, sawa sawa anayeleta uharibifu awe anatokana na ndani ya familia au yatoka nje ya familia. Almuhimu ni mtu kuja kuharibu ndoa ya wanandoa wawili. Jambo hilo ndio laitwa nini? At-takhbib. Kwa ajili hiyo leo tuko katika kusimama na neno hili la at-takhbib, ambalo neno hili maana yake ni kuharibu ndoa ya watu waliooana. Mtu akawa ndiyo sababu ya ile ndoa kuvunjika, imma alikuwa akimfuata yule mume akimpa maneno ya kumfanya amchukie mkewe hadi talaka ikatoka, ama alikuwa akimfuata yule mke akimtia maneno ya kumfanya amchukie mumewe hadi talaka ikatoka. Kitendo hichi cha kufanya bidii ndoa ikavunjika ndicho kitendo ambacho katika lugha ya Kiarabu chajulikaniwa kwa jina la at-takhbib, kuharibu ndoa. Jambo hili la kuharibu ndoa Mwenyezi Mungu ameligusia katika Qur'ani, aya tuloitanguliza. Jambo la at-takhbib Mwenyezi Mungu ameligusia katika aya ya 102 Suratul Baqara, aya tuloisoma inayosema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hapa ndio penye at-takhbib. Sasa watu walikuwa wakienda kuchukua habari kwa mashaitani, mashaitani ambao kazi yao ni kufundisha watu uchawi, kazi yao ni kufundisha watu sihri. Mwenyezi Mungu anasema Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndo alokufuru. Wamekufuru vipi? Yuallimuna nnasa asihra, mashaitani wafundisha watu uchawi. Ni hilo tu la uchawi wanalofundisha watu? La, kuna na lingine. Lipi hilo? Wama unzila ala almalakain, na wanawafundisha watu hao mashaitani yale yaloteremshwa kwa wale malaika wawili, bibabila, hapo sehemu za wapi? Babila. Malaika wenyewe ni gani? Haruta wa Marut, ambao ni Harut na Marut. Malaika hawa wawili, wama yuallimani min ahadin, hawakuwa wakimfundisha mtu, waliletwa kama mtihani hawa. Kisa chao kitakuja siku yake inshallah. Wama yuallimani min ahadin, hawamfundishi mtu hatta yaqula, mpaka wamwambie yule mtu, innama nahnu fitnatun, sisi ni mtihani, usijifundishe kwetu. Fala takfur, usikufuru. Watu bado wana lazima waende. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wanajifundisha kwao mambo ambayo yatasababisha wende wakafarikishe, wakavunje, wakaharibu baina ya mume na mke wake. Kwa hiyo jambo lile ambalo lilikuwa ni fitna, Mwenyezi Mungu alilileta, mashaitani wakalishika kuliendeleza na watu wakawa wanalifuata kwa lengo la kuvunja ndoa za watu. Na ndiyo maana mpaka leo wako watu ambao ukiwafuata, ukiwaambia bana, pale ile ndoa mimi sitaki iendelee, wanakwambia usijali, ile ndoa tutaivunja. Wako watu ambao kazi yao ni kula pesa za watu kwa sababu ya kuvunja ndoa za watu wengine. Hiyo ndiyo ATTAKHBEEB. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hiyo ndiyo ATTAKHBEEB yenyewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jambo hili la ATTAKHBEEB alipokuwa akilizungumza alilibainisha kabisa kwa kutumia kilma hichi hichi cha ATTAKHBEEB, lakini kutoka kwenye asili yake ya khabbaba ambayo ndiyo madhi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikizungumza kwa njia mbaya kwamba mtu mwenye tabia hiyo ajue hayuko katika grupu la Bwana Mtume. Yani wewe wasababisha ndoa za watu zivunjike, waharibu ndoa za watu, wafanya takhbib. Mtume sallallahu akisema mtu kama huyo si mtu wangu. Isikilize hadithi ya Mtume anatuambia nini. Mtume anasema laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha au abdan ala sayyidihi, si katika gurupu langu mtu yoyote anayemuharibu mke juu ya mumewe, mtu ambaye yaenda mbio kumtia mke maneno amchukie mume wake, mwishowe adai talaka kwa yule mume atoke katika hiyo ndoa. Mtu mwenye mwenendo huu, Mtume asema laisa minna, si katika wafuasi wangu mimi Mtume Muhammad, mtu ambaye khabbaba mraatan ala zawjiha, ameharibu akavunja ndoa ya mke kwa mume wake. Mtume asema si grupu yangu hiyo. Bali katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia la yadkhulul jannata khibbun wala mannanun wala bakhil, watu watatu hawaingii peponi mpaka waache tabia walionayo. Watu hao ni kina nani? Khibbun, wa kwanza mtu mwenye kuharibu ndoa. Khibbun ndio hiyo ATTAKHBEEB, mtu mwenye kuharibu ndoa haingii peponi. Wala mannan, wala mtu mwenye kutoa maneno baada ya kukusaidia. Alishakusaidia, sasa akikuona Akutolea maneno madogo madogo ya kukujulisha kwamba yeye ndo alofanya nini, alokusaidia. Usingefika hapo lau si yeye, usingepata lau si yeye, usingekuwa lau si yeye. Haingii peponi mtu Almannan. Mtume akamtaja na watatu, bakhil wala bakhilun, na bakhili naye pia haingii wapi? Peponi. Watu hawa ni mpaka waziache tabia walizonazo. Wote watatu ni watu wabaya, lakini kwa leo tunaomkusudia ni ule wa kwanza, la yadkhulul jannata khib, haingii peponi mtu mwenye kuharibu ndoa ya wanandoa wawili. Ndugu zangu Waislamu, kawaida katika mwezi huu wa Disemba tumezoea kuona harusi zikiwa nyingi mwisho wa mwaka na mwezi wa Rajabu karibu na kuingia mwezi wa Ramadhani. Disemba na Rajabu ndoa huwa nyingi kuliko vipindi vingine. Hizi ndoa aghlabia huwa zikienda, lakini kuna watu wanafurahika ziharibike kuliko kufurahika ziendelee. Hata jana niko na kipenzi changu hapa Sheikh Faraj, akawa yanidokezea, aniambia katika 100% ya ndoa zinazofungwa mwaka huu kufikia mwakani, 45% huwa zimevunjika. Ndoa zilizobakia zaendelea ni 55%. 45 zimevunjika ndani ya mwaka huu mmoja peke yake. Kuna watu wasikia raha wanapokwenda kutia fitna, wanapokwenda kutia maneno, wanapokwenda kuleta uchonganishi. Mwisho wa siku watakawahakikishe hii ndoa imefanya nini? Imevunjika. Kitendo hichi ndiyo ATTAKHBEEB ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye tabia hii si katika fungu lake, si katika grupu yake, wala si katika watu wake. Hawa wanaokwenda kufanya takhbib, wanaokwenda kuharibu ndoa za wanandoa, ni katika sampuli mbalimbali wanatumia zile mbinu zao za kuhakikisha hii ndoa haisimami tena, badala yake yaporomoka. Kuna watu huwa wakija kwako wewe mume ama wewe mke, kwa sura ya mtu mjuzi wa kutoa nasaha, sura ya mtu mwenye huruma na wewe, sura ya mtu anayekusikitikia. Sasa anapokuja kwako akaanza kukuelezea maneno ya kwamba ye akupenda, akuhurumia bwana na akusikitikia sana, akaanza kumwambia ule mume, wallahi tena wewe namna ulivyo mtu mtulivu na heshima zako, kiukweli haukuwa wastahiki kuingia nyumba ile. Nafikiri wakati huo ulikuwa katika hali ya stress ndio ukaenda pale, lakini ungetulia. Kwa kweli kuna watu ambao kwanza kwa akili yako ulionayo wewe, akili za biashara kujiendeleza, saa hii ungekuwa uko mbali. Yule mume yale maneno yana picha kwamba huyu mtu yuanipenda, lakini ndani mwake yanaharibu ile ndoa, kwa sababu kitakachotokea ataanza kuona kwamba huyu mke nilionaye hakuwa yuanifaa mimi, ni kama ilikuwa bahati mbaya mimi kumoa yeye, lakini hakuwa ni type yangu kabisa. Au akamfuata yule mke kwa sura ya kunasihi, mimi nakusikitikia maskini, waishi maisha magumu, waishi maisha mazito, mume wako wajua hata yafanya nini, hakuangalii, wajua sasa yuko wapi. Maneno kama hayo ungeliona mwenzako wewe alipokuwa yuaolewa, begi lilopelekwa, lilako nini bwana? Ungeliona mwenzako namna harusi ilivyofanywa, maholi makitu gani, huyu mtu ya kuharibu uzuri wako tu huyu, ya kufuja. Mke akaketi akapiga mahesabu, akaona huyu yuanipenda, anifungua macho, aniambia ukweli kuhusu mume wangu.
Lakini kumbe ukweli wa maneno hakuna yuanipenda. Kilichoko hapo ni kwamba huyo mtu yuwafanya takhabib, yuaiharibu ile ndoa, lakini kwa sura ya kwamba yeye amekuja ni mtu wa kutoa nasaha na ni mtu yuamhurumia, ni mtu yuampenda, kumbe la, aivunja ile ndoa. Watu sampuli hini wanaojifanya wamekuja kwa sura ya kunaswihi, kumbe wamekuja kuharibu zile ndoa. Hawa ndiyo Mtume aliyosema laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, si katika grupu langu mtu mwenye kumharibia ndoa mke kwa mume wake. Baadhi namna yao ya kuharibu wala si watu wa nje, ati ni mtu amekuja kujifanya akupa nasaha, la, ni mzazi ndani ya nyumba. Wakati mwingine ni mama mwenyewe, mama mwenye mtoto aanza kumzungumzia binti yake maneno yameketikana kwamba amfungua binti yake macho, usilale, usilalie masikio, amka mwanangu. Kumbe ukweli wa maneno amharibia mwanae ndoa. Mama kabisa akawa iharibu ndoa mtoto wake akidhania aitengeneza. Mama utamsikia ala sabili almithal, amwambia mtoto wake, mwanangu, ile ploti ameandika kwa jina lako, usilalie masikio wewe. Na ile gari amekuandikia wewe, ile nyumba. Msichana akiketi yona, lakini kweli huyu bwana mbona hizi mali haandiki kwa jina langu? Huyu mamangu huyu anifungua akili mimi, huyu bwana mimi atakundhulumu, hivi vitu vilifavyo kwa jina langu. Sasa kinachotokea, mke yuanza kumpeleka mbio mme wake, atakaniwa ufanye transfer, jina lile pale liwe langu, kitu pale. Mume sasa anza kupiga hesabu, huyu ataka kuiba mali akimbie. Huonekana hakuja hapa kwa sababu ya kuipenda hii ndoa, amekuja hapa kwa sababu ya kuja kuchukua mali, kisha akishahakikisha zote jina lake ende zake. Kama habari ni hiyo, basi huyu hanifai huyu. Wacha nikaangalie mtu ambaye atakuja, kwa sababu tuangalie maisha, hivi vitu vingine vitu vya kuja na kupita. Ndoa hiyo imekwenda. Chanzo cha ile ndoa kupotea ni nani? Ni mama. Mama azungumza kabisa, mishipa imemsimama. Mwanangu, usikubali, si kila kitu anachokwambia ufanye. Vitu vingine msikize mzazi wako anavyokuambia, mimi ndo mamako nilokuzaa, kuna mtu ambaye ajua uchungu wako kuliko mimi? Msichana akiangalia, hakuna. Na kweli hakuna. Kuna mtu ambaye atakupenda kuliko mimi? Mimi mamako? Hakuna kweli. Kumbe haya maneno ni sumu kwa yule mwanamama, ni sumu kwa yule msichana, ni takhbibi, yuharibiwa ndoa yake bila yeye kujua kwamba ndoa yake afanya nini, yaharibiwa. Na ni kina mama wangapi waliowatoa watoto wao wa kike kwa waume zao? Kina mama wangapi? Baada ya kwamba watu washaoana, labda mama alikuwa akimwangalia binti yake aona pesa tupu, kila akimwangalia aona utajiri. Umekuja wewe kila kuangalia aona umaskini mtupu. Sasa zile pesa ambazo mimi nilikuwa naona binti yangu mpesa, ankuja bwana huyu, hizo pesa zatoka wapi? Okay, mmependana, mmeoana, lakini siku akitokea bwana pale nyumbani akaanza kuleta leta vijireshen na wasaidia mimi hali yenu kidogo, mama aanza kumsifu huyu mume anayeleta leta vijimsaada kwa binti yake. We nilikwambia ungojee, ona ungengojea. Hamtaki kusikiza wazazi watoto wa siku hizi. We ilikuwa ule na mtu kama huyu. Sasa maneno hayo mwisho wa kwisha yamfanya msichana aanze kumchukia nani? Mume wake, aone kwamba kumbe wapo watu wengine bora kumliko mme wangu. Ndoa yaharibika, msichana yarudi nyumbani, alafu hao watu wa kumuoa sasa waanza kutafutwa, hawaonekani mchana wala usiku. Ndoa ilivunjika. Wale wale wanandoa walioachana sasa wakutana wakizini. Hawa hawa ambao ndoa yao imevunjwa sasa wakutana kufanya nini? Wakizini tu. Wakati walikuwa wanandoa wanapokutana wapata halali, sasa kukutana wapata dhambi. Wako wazazi kina mama huwa wakiharibu ndoa za mabinti zao wao wenyewe, kama ambavyo kuna kina mama huwa wakiwaharibu watoto wao wa kiume juu ya wake zao. Kuna kina mama wale mabinti walioolewa katika yale majumba ni wakosa Kila siku. Hakuna siku hata moja yule binti katika ile nyumba atafanya jambo litakuwa sawa. Basi kijana akija, mama mtu aanze kumtia maneno mwanawe, huyu msichana, msichana gani umetuletea, binti wa binti gani, binti wako atengeneze maneno ya dhulma tele, ulipoondoka alifanya hivi, hasafishi, yani tukana. Msichana mwisho aone, kijana aone, wacha nisilete ugomvi baina ya mama na mke wangu, wacha tutoke nyumba tukakae kando huko huko kando. Sasa wanaandamwa huko huko, na mwishowe mama akiona kijana ameshikilia mama, mke ni huyu huyu, hakuna mkamilifu, wacha tuendeende tu. Mama mwisho aje katika ile point kubwa kwa mwanawe, aambie ukiendelea hivyo utakosa radhi zangu. Kilichobakia ni ufanye nini sasa? Ukishatajiwa jambo la kukosa radhi, kumbakia nini? Na sote tunataka tupate radhi za kina nani? Za wazazi wetu. Hiyo radhi ndiyo sasa ishabaniwa, huipati wewe. Ili uipate ni huyu mwanamke, wacha naye. Kuna kina mama waharibu watoto wao wa kiume katika zile ndoa zao. Hawa kina mama wenye mienendo kama hii, wallahi wana madhambi makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa kina mama tuwaeke kando. Kuna sisi kina baba. Hata juzi tuko madarasa pale, mmoja katika maustadhi akawa yuasema kuna kijana amenifuata ataka ushauri. Yeye na mkewe walikosana wakaachana, mke bado uko kwenye eda, ameamua kumrudia. Baba amwambia muache. Kwa nini muache? Hakufai. Sawa, nielezee zile sababu unazoona kwamba huyu mke hanifai. Baba amwambia sisi tuona mbali. Sijakata, waona mbali kweli, lakini na mimi nataka huko mbali pia nione, nielezee, nijue huyu mke niendelee kumwacha nsimrudie kwa kisingizio gani? Amwambia sisi wazazi wetu tuona mbali, watu wa siku hizi hamjui lolote, mimi nakwambia muache. Sasa kijana ampenda mke, mke ampenda mume, washaregeleana. Sasa mzazi amekuwa yuataka ile ndoa iendelee kuvunjika. Wako kina baba ambao raha yao watoto wao waepukane na wale wake zao. Hizi tabia ndizo tunazoziita ATTAKHBEEB, ndizo tunazoziita kuharibu ndoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika maneno yake amekataa mu'min kwamba atakuwa na tabia hii. Mtume amesema innal mu'mina ghirrun karim wa innal fajira khabbun ama khibbun laim. Mu'min ni mtu ambaye huhadaika lakini ni mkarimu. Yeye ni mu'min wa kisawasawa, si kwamba ati hadanganyiki. Kuna baadhi ya mambo utamfuata wamhadaa, lakini yuhadaika, si kwamba ni mjinga, na akili zake timamu, lakini huhadaika kwa sababu mupate kuenda hiyo safari, muelewane, aishe. Lakini mtu muovu, Mtume asema khabbun, ni mtu mwenye kuharibu ndoa. Wanaoharibu ndoa Bwana Mtume awaita kina nani hao? Waovu, laim, kisha ni wakorofi. Hivi yuko mtu ambaye yuko tayari apate sifa hizi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ni muovu halafu ni mkorofi? Mu'min hawi na tabia hii ya kuharibu ndoa. Khabbun, muovu, mharibuji ndoa. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo wazazi husababisha ndoa za watoto wao zikavunjika, ikiwa ni mama, ikiwa ni baba, wako na majirani ambao husababisha ndoa zikavunjika. Na ukiangalia ni jirani yako ambaye akuhurumia, akupenda, yeye ndo anayekupa habari. Wajua mke wako alikwenda wapi leo alipokuwa kazini, wajua kwamba alipotoka mtandio hakuvaa, wajua alikuwa akiongea na nani. Tulikuwa tukisikia sauti za simu tu ndani huko zikiita, tukipita na dirishani tunamsikia azungumza na simu. Yani maneno, ili mradi tu mume aone huyu jirani anipenda, anifungua macho nijue kinachoendelea, Kumbe ukweli wake jirani huyu atakumharibia ule mtu ndoa yake. Lazima uwe makini sana katika masala haya. Na taban simaanishi ya kwamba kila unachoambiwa uignore, kila unachoambiwa ukatae, la, lakini usiwe mwepesi wa kuamini na usiwe mwepesi wa kuchukua maamuzi, kwa sababu huenda watu wengine watakawakuvunjie tu ndoa kwa malengo yao binafsi wanaoyajua wao. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu hivi sasa wamejitokeza kwa madai ya kwamba wao ni washauri wa mambo ya ndoa, na ukienda kwao kutaka ushauri, aghlabia ushauri wao ni wa kuharibu kuliko ushauri wa kufanya nini, wa kutengeneza. Ziko kabisa mashirika zimeundwa, haya ni mashirika ya kusikiza kesi za ndoa, na ukifika ukalipishwa kesi yako ukawa waigharamia pale, ushauri wa ulipia na ndoa yako yavunjwa. Hawa watu si kila anayekaa hapo eti ashauri mambo ya ndoa, mambo ya ndoa ayasoma wapi? Yeye mwenyewe labda amefeli kamwe, mambo ya ndoa yamemshinda kamwe, kisha wewe ndio uchukua ushauri kwake. Hawa watu ni lazima uwe utajua namna gani ya kujiepusha na wao. Kadhalika kuna watu ambao kwamba huwa wakidhania maisha ya ndoa ni mazuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huwa akiangalia ile harusi namna ilivyokuwa furaha furaha, akaona kwamba na ndoa itakuwa hivyo hivyo furaha furaha, kitu ambacho si hakika. Sasa balaa zikianza, huanza kuwatafuta watu ambao walishawahi kuwa kwenye ndoa. Akatafuta mtu ambaye alikuwa na mke wakaachana, ili apate kujua kwani ilikuwaje mpaka mkaachana, maana kwangu unaona hakwendi. Yule mtu ana chuki, kama ni mume ana chuki na wanawake, kama ni mwanamke ana chuki na wanaume. Kinachotokea akampa ushauri mbaya, ndoa ni kujifunga, ndoa ni kujitaabisha, kuna ulazima gani uoe? Ndivyo walivyo wanaume, wako hivyo wote, hakuna waume siku hizi, ndivyo walivyo wanawake wote, si waaminifu. Ikawa mtu atoa maneno mabaya mabaya ya kusababisha zile ndoa zivunjike. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejiepusha na watu kama hawa, amejiweka kando. Na Mtume kujiweka kando ni kwa sababu watu wenye mwenendo hunu wanafuata harakati za Ibilisi anazozitaka. Isikilize ile hadithi inayozungumza harakati za Ibilisi anazozifanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Iblis huwa akiweka kiti chake juu ya maji. Inna iblisa yadau arshahu ala alma, huweka kiti chake juu ya maji. Kisha yabaathu sarayah, yuwatuma vikundi vyake, nendeni mukafanye kazi yangu. Sasa akatuma wale wafuasi wake, wakatoka wale mashaitani wakaanza kwenda kufanya kazi ya Iblis, wakafanya wakafanya, halafu wakati ukifika wanakuja kuleta result za kazi walizozifanya. Sasa anakaa kuwasikiliza mmoja baada mmoja, umefanya nini, umefanya nini. Mmoja anaanza kusema, mimi nimefanya jambo kadhaa na kadhaa, yule bwana nimemuingia mpaka akanwa tembo. Iblisi humwambia, ndio nini umefanya wewe? Kufanya chochote. Akili yake ikimrudi sawa, atakwenda akatubu, akaleta istighfar, amombe Mungu msamaha, kazi yako yote imeharibika, ondoka hapa. Anamfukuza, kazi yako mbaya wewe, mimi sitaki. Mwingine anakuja, mimi nilimshika nikamshika nikamwingia mpaka kazini, ndio nini hiyo? Baadaye nafsi yake itarudi kwamba amemkosea Mungu, atalia, atatubu, ondoka ukufanya kazi yoyote. Kila ajaye kazi yake Iblisi yaifanya ndogo, kila ajaye Iblisi yaifanya ile kazi yake si lolote, mpaka atakuja mmoja atasema, ma taraktuhu, mimi yule bwana fulani sikumwacha, nilikuwa naye namtiatia namtiatia, sikumwacha, hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nikahakikisha yeye na mke wake ninawagawanya, wameshaachana, talaka imetoka. Oho, huyo sasa ndo mwenyewe anayetakikana. Huyu ndo Iblisi anayemtaka, kwa sababu wakishatengana, wakishaachana, sasa kazi yake imekuwa rahisi.
Mume kulewa atalewa, kukesha baa atakesha, kwenda kuingia katika uraibu ataingia, siondosha stress za kuachana. Na mke naye kwenda kutafuta mengine atatafuta, kutafuta wanaume atatafuta, kwenda kutafuta kitu gani siondosha stress za kuachwa. Kila mmoja sasa atakwenda katika yale ya haramu kispidi zote zote, hakuna speed governor, kwa sababu kilichokuwa chanifunga ni ndoa. Ndoa iwapi? Imeondoka, wacha sasa niafuate haya haramu. Huyu mfuasi mmoja akimwambia mimi watenganisha, Iblisi husikia raha, akamwambia wewe ndo wewe. Hadithi yasema ya kufayudnihi minhu, humleta karibu, njoo njoo njoo, akamleta, kisha akamwambia ni'ma anta, hivyo yani bora katika wote hawa ni wewe, wewe ndio nimekukubali kazi yako. Kazi gani? Ya kuharibu ndoa ya wanandoa hawa wawili. Hivi kazi ambayo sheitani ndio anayoipenda, watakaotuambie na Bwana Mtume atakupenda wewe kwa kazi hiyo? Abadan. Mtume atakaa mbali na wewe, na kitendo cha kukaa mbali na wewe umeshaandamwa na sheitani. Ndugu zangu Waislamu, kuna mitandao ambayo hii leo tunayo, na kuna watu huharibu ndoa za wenzao kwa kutumia mitandao. Mtu ataanza kutafuta mawasiliano ya mtandaoni na mke wa mtu, mke atatafuta mawasiliano ya mtandaoni na mume wa mtu. Sasa huyu mke, kwa kuwa yule mume ana mke na yeye amtaka, kilichobakia nini? Ni kutafuta weakness ya yule mume, kitu gani yualalamika kuhusu mke wake, alafu yeye ajifanye ndo kitu hicho anachokuwa wingi. Yamwambia huyo muache, kwangu utakipata. Mume alalamika kuhusu mke wake katika jambo fulani, mke wangu mimi naudhika, haswali kila nikimwambia. Ah, kumbe haswali, mimi saa 8 za usiku niko tahajjud, ili ule mume aone, ehe, huyo ndiye huyo, mimi 8 usiku niko tahajjud, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tahajjud hainipiti. Bwana akipiga mahesabu, akisikiza lugha za Uislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu, swala tano. Ah, hizo kwetu, mimi mwenyewe babangu wao anisifu kwa swala tano, mimi mashallah, tutaulizana mambo mengine, si swala. Bwana akipiga hesabu kule nyumbani nateseka kwa mambo ya swala, huyu mwanamama yuko tahajjud, achilia mbali faradhi, yuko tahajjud, huyu ndiye huyu, kilichobaki ni mwache yule nimfuate huyu. Takhbib imekuja kwa namna mzuri, waonekana kwamba hapa ndo nimepata, kumbe ya kuharibia ndoa. Mwanamke aanze kupiga mapicha akimtumia huyo mwanamume, amuoneshe ubora alionao yeye ambao mkewe hana. Lengo ni kwamba hiyo ndoa ifanye nini? Ivunjike, au mume kuanza kumharibu mke wa mtu katika ndoa kupitia mitandao, akawa yuampigia masimu, yuamtumia mapicha, mara yuamtumia sijui vitu gani, mara makopa kopa, ili mradi ule mwanamke aone, mbona mme wangu hana time ya kunitumia vitu hivi, mbona mme wangu hata hanitafuta kutoka ndani ya nyumba, sio ni I love you, sio ni kopa, sio ni mke wangu kumeendaje, huyu huku ndo ambaye aketi kidogo, vipi, aendeleaje, aketi kidogo uko sawa, akaona huyu ndo yuajali huyu mume wangu habari na mimi hana. Chuki kaanza kumwingia kwa mume, akaanza kuona huyu ndo anaifaa, hakuna chochote hapo, ni mtu amekuja na malengo yake ya kishetani aharibu ndoa, wala si mtu wa kuoa kabisa. Wanawake wote walioenea hakukuwa na mwingine wa kumfaa zaidi ya huyu aliolewa. Wanawake wote walioko hakuwa na wa kuoa zaidi ya huyu aliolewa. Amekuja kwa sababu ya kuharibu ile ndoa. Ndugu zangu Waislamu, nasikitika kwamba wakati leo umetuacha haraka sana, lakini hakuna kitu kibaya kama kupenda ndoa ya mwenzako iharibike wakati wewe umepewa uwezo wa kwenda kuoa wanawake unaowataka. Usizidishe watano tu, wanne kaoe, lakini ukawa huoni isipokuwa yule mke wa bwana fulani. Mwanamke haoni isipokuwa bwana wa mtu fulani. Haya masala Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyakataza kabisa. Ikiwa kwenda kuposa mke aliyeposwa, Mtume amekataza.
Mke tayari posa ishakwenda, ashakubaliwa mwenzako, wewe ndio uenda sasa. Kwani hapa aliitishwa nini ule? Hapa ule alileta shilingi 100,000, mimi nitatoa 3 ili mradi ule yake iregeshwe, upokewe wewe. Mtume amekataza posa juu ya posa. Je, ikiwa ashaolewa wamtafutia nini wewe yule? Bila shaka ni masala mazito, ukiyazingatia utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki ya kusema niko mbali na watu hawa, ni kazi ya shetani. Ndugu zangu, kwetu sisi tulioko kwenye ndoa na wale wake zetu na swaha zetu kwao, linapotokea jambo lolote wasiende kutaka ushauri kwa watu ambao hawajui kushauri. Kuna watu hawajui kushauri. Ukimweleza kidogo tu matatizo yako kiasi hichi, atakupa ushauri humo. Yaani kwa kuwa umemfungukia kwamba uchukue ushauri kwake, ndoa ushaikosa. Hii ni nasaha kubwa twaitoa kwao. Usikimbilie kutaka ushauri kwa kila unayemuona. Kuna watu hawakupendelei kheri katika huyo mke, hawakupendelei mazuri kwa huyo mke wako. Angalia ushauri waenda kuuchukua kwa mtu gani ambaye atakuelekeza ndoa yako ibakie na lile jambo liliyoko litatuke, muendelee na maisha yenu na ulezi wa watoto wenu. Nasaha yetu ya pili, wajitahadhari wanandoa kuwa na mapenzi na haya wanayoyaona katika vipindi. Wajitahadhari sana kuwa na mapenzi nayo, usiyapende unayoona katika vipindi, kwa kuwa waona pale bwana fulani na fulani wame fall in love kweli kweli, ati huyu huku akipigwa alama yatoka mwili wa yule kule, huyu huku akipigwa kofi anguka chini yule kule, wewe huku ukaona huku ndo kupendana. Usihadaike na upuuzi huo. Huo ni urongo mweupe. Walikuwa wako kazini wale, kama ambavyo wewe warauka usubuhi ukienda wapi? Ukienda kazini. Walikuwa pia wako kazini. Usidanganyike na vitu hivyo vikakufanya ukawa muona mume wako haperform vizuri kama ule kwenye kipindi, ama mume amuona mkewe haperform vizuri kama yule pale kwenye kipindi. Hii ni nasaha yetu ya pili kwetu sisi wanandoa. Nasaha yetu ya tatu, usiwe mwepesi wa kuamua kuacha, na mke asiwe mwepesi wa kuamua kuachwa. Angalieni kila namna ya kwamba mwaweza keti chini lile jambo mukalitatua na mukaendelea na maisha yenu ya ndoa. Jambo la mwisho, mshukuru Allah kukujalia wewe una mke. Mshukuru Allah kukujalia wewe umeoa. Kuna vijana kama wewe ambao mpaka sasa bado wajitafuta waweze kuoa, hawajui wataoa lini. Ambao watafuta mahari hawajui watazitoa wapi. Wana hamu wapate wake hawajui wataanzaje. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia una mke anayekusikiza, mke Mungu amekujalia una mume anayekuangalia. Mshukuru Allah kwa neema hiyo. Jua si kila mmoja ameipata, kuna watu wake hawana, waume hawana. Ichunze ili ipate kudumu, na Mwenyezi Mungu akubariki katika mambo yako inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya tuliyosema, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.